Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa sio kwa ajili ya kuigiza, tuko hapa kwa sababu tunamwamini Mungu aliye hai kwamba anao uwezo wa kutuokoa tukiwa hai, sio tukiwa tumekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tuko hapa ili tusikilizane maneno ya Mungu. Na tunaposoma neno la Mungu tutaanza kusoma kitabu cha Warumi. Warumi 10. Warumi 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu nitaenda mistari mingine mbele. Biblia inasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Tulishike hili neno kwa sababu nitarudi hapo, kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Sasa ukiendelea mistari mingine ya mbele hapa hatutasoma, lakini nyumbani utaenda usome mlango mzima huu wa 10. Inaeleza kuhusu watu wataaminije wasipohubiriwa. Na watahubiriwa nini? Watahubiriwa neno la Mungu, kama ambavyo siku ya leo hapa tutapata wahubiri na wiki nzima tutawasikiliza wahubiri. Kwa hiyo lazima wahubiri waje wazungumze nasi maneno ya Mungu ili ndio tupate kuamini, kwa sababu kuamini mtu anaweza kuwa anaamini hata katika mti, lakini sisi hatutahubiri habari za watu kuamini watu wengine, habari za watu kwenda kuamini binadamu mwingine, lakini tutahubiri habari za watu kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilisema tutarudi kwenye hili neno linalosema hapa mwanzoni hapa, linalosema kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Mahali pengine neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa, na sisi huwa tunasema wanaangamia. Kwa hiyo leo tujue na tukumbushane kwamba wanaangamizwa. Kwa hiyo hawajaangamizwa wenyewe, lakini wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa ni ufahamu wa jambo fulani. Kama huna ufahamu wa jambo fulani, huna maarifa nalo. Na sisi leo katika kitabu hiki cha Warumi tunakumbushwa kwamba wiki hii ambayo tutakuwa tukihubiriwa neno la Mungu, tutapata maarifa ili tumjue huyu Kristo. Kwa sababu tunaweza kuwa na bidii sana ya kwenda kanisani, na bidii sana katika huduma hii na ile, lakini tusimjue Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri ambao na wengine ni watumishi amewataja hapa baba mchungaji, naamini katika wiki hii sisi ambao tunashinda kanisani, lakini hata sisi ambao hatuendi kabisa kanisani, tutapata fursa ya kujifunza kutoka kwa hawa wenzetu ambao Mungu amewavuvia kwa ajili yetu kwa wiki hii, wanene nasi maneno ya Mungu, tupate ufahamu ili tusiangamie kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wako watu wakihubiriwa habari za wokovu leo, aya anaenda kwenye mstari wake kwenye Mathayo ambao unasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie leo, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka ni nani? Nani aujuae mwisho wake? Anayesubiri mwishoni sasa ndio aokoke. Ni nani anayeujua huo mwisho? Kwa sababu hata wale watu waliokuwa wamesulubiwa na Yesu Kristo pale, misho yao ilikuwa tofauti. Wale watu wawili, yuko mmoja aliahidiwa kuwa na Bwana watakapomaliza roho zao zitakapowatoka pale msalabani, lakini yuko mwingine alielekea sehemu nyingine. Ile neema haimpati kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haimpati kila mtu. Na wewe usijiweke mazingira kwamba utapata neema ile.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hutapata neema ile? Kwa sababu leo na wiki hii nzima Mungu amekupa fursa ya kusikiliza maneno yake katika viwanja hivi vya shule ya msingi Hasanga. Usisubiri mwisho wako ndio uokoke. Uokoke leo, maneno ya Mungu yako kamili. Na unaposoma Biblia, Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma Biblia, wewe sasa ambaye unayo maarifa na wewe ambaye utapata maarifa katika wiki hii, Mungu akusaidie kuisoma Biblia kwa ukamilifu. Usisome mstari mmoja ukaamua kusimama hapo, tutakuacha tukisonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu ni kamili kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Na wewe mwenye ufahamu lazima ulifahamu neno la Mungu kwa ukamilifu. Usiseme nitaokoka mwisho, kwa sababu mwisho wako hujui. Sisi si huwa tunahudhuria misiba jamani? Kwani yule alikuwa anajua? Angeijua siku yake ndio imefika, unafikiri angejitaabisha sana? Kwa sababu mambo yatutaabishayo wanadamu si yale ambayo hatuna kwa sasa. Utahangaika unataka kushona nguo mpya, lakini kimsingi nguo za kuvaa unazo za kutosha, si ndio? Kwa hiyo yale yatuhangaishayo, kama tungeijua mwisho wetu tusingehangaika nayo. Lakini kwa kuwa katika kitabu cha Mhubiri tunaambiwa kesho yetu imefichwa, na sisi tunaitafuta kweli, lakini imefichwa. Na kwa kuwa imefichwa, mtu wa Mungu uliye katika viwanja hivi, Mungu akupe neema ya kupata maarifa ili umfahamu Kristo, usiangamizwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimepewa muda mfupi kwa ajili ya kufungua mkutano huu. Baba mchungaji, pamoja na shukurani ya heshima hii kubwa, sijapata labda uvuvio wa mimi kuwa mhubiri, lakini siku ya leo nimepata fursa ya kusimama mbele zenu. Ninayo imani kwamba sisi sote tulitangaziwa kuhusu mkutano huu na mmewaombea watu wote wanaosimama mbele yenu, na mimi nikiwa mmojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo ninamshukuru sana Mungu kusimama mbele yenu nikiwa mzima. Lakini jambo la kuwatia moyo wale ambao leo hii, maana si zamu yangu kuhubiri, kwa hiyo siwezi kuita watu wanaotaka kuokoka waje hapa mbele, lakini naamini ziko roho katika uwanja huu zitakazompokea Kristo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwatie moyo kwa sababu hapa tunao watoto, tunao vijana, tunao wazee. Wengine huwa wanafikiri pengine maisha ya wokovu ni magumu sana. Hapana, maisha ya wokovu ni maisha ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno la Mungu hapa. Ukimwamini Kristo utahesabiwa haki. Na kwa hivyo unatembea kifua mbele. Hata mtu akitaka kuhukumu wewe, huo ulimi wake utahesabiwa kwamba yeye ndio mkosa, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo neno la Mungu linasema. Na mimi niwatie moyo, mimi mwenyewe nimeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tulio katika Kristo tuko wengi. Na ndio maana hupenda kusema hivi, mtu anayeweza kumtumikia Mungu amtumikie Mungu kwa nafasi alionayo. Wako wenzetu ni wahubiri, wao watahubiri. Wako wenzetu ni waimba kwaya, wao wataimba kwaya. Wengine watafuta viti kanisani, nao ni kazi yao. Wengine wataweka mitambo vizuri ili tukija hapa tuzungumze vizuri, nao ni kazi yao. Na hata sasa wako wengine kazi yao ni kuomba, na hatuwaoni hapa. Lakini Mungu waonaye sirini anaona huduma zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata wewe ndugu yangu nikutie moyo, utakaposema leo nichukue hatua, hutajutia maisha ya wokovu.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nimefungua huu mkutano wa Injili rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.